Kwa mkurugenzi, mimi nasema kuwa tunamshukuru sana. Kwanza hiki kilichoamua kuplani hatukutegemea, na hasa kwa maisha yetu ya vijijini, kumtoa mtu kwenye mguu huu kwenda mguu mwingine inatakiwa fikra za busara sana na hekima ikiwepo. Kwa hiyo tunasema kuwa yeye aendelee kupambana na atutazame kiumakini, tunapopungukiwa atusaidie kimawazo, hata mchango mwingine wote aweze kutusaidia. Nafikiri kazi yake itaenda vizuri.
Nafasi ya mwenyekiti, ndugu James Mwasa amepata kura za ndio 18, hapana 3 na iliyoharibika 1. Nafasi ya katibu, ndugu Janet Garus Kandila amepata kura za ndio 7, hapana 14, iliyoharibika 1. Nafasi ya uhasibu, ndugu Sylvia Francis Katabaro amepata kura za ndio 19, hapana 1, iliyoharibika 1. Iliyoharibika 2 2. Sawa. Kwa hiyo baada ya kusoma mdadavuo huo, naomba niwasomee matokeo sasa rasmi. Kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa pili 2025, kituo cha Busara ni ndugu James Mwasa. Hongera sana kwa. Nafasi ya katibu hapa kwa sasa bado, kwa sababu hapana mgombea alikuwa anagombea hapa amepata hapana nyingi. Kwa hiyo nafasi hii tutairudia. Mhasibu kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa pili 2025, mhasibu kituo cha Busara ni ndugu Sylvia Francis Katabaro. Hongera sana. Basi sasa narudi kwenu jamani, kama nilivyosema awali, nafasi ya katibu inabidi tuchukue fomu turudie kipengele cha katibu. Kwa hiyo nitaomba wale wanakamati, wanachama ambao mpo tayari kuchukua nafasi ya katibu, fomu kwa shilingi 20,000.
Mimi cha kwanza kabisa nitakapofika pale, cha kwanza kabisa nitasimamia katiba na sheria ya St. Ignatius.
Ndio.
Alafu vile vile nitakuwa na usawa, kwa maana kwamba sitokuwa na mambo ya makundi makundi, nitasimamia haki.
Ndio.
Ahidi wanachama wangu nitatekeleza yale ambayo tutakuwa tumeyapanga au tutakuwa tunajadili, na mimi nitakuwa bega kwa bega na wao na nitatenda kazi vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nitajaribu kuwashawishi watu kwamba jamani, kikundi chetu kipo vizuri, nitajaribu kutoa elimu sana. Kwa hiyo naona utanielewa.
Mimi naitwa James Solani Mwasa, ni mwenyekiti wa St. Ignatius tawi la Busara.
Wanachama wako wa Busara wamekuchagua kama mwenyekiti mpya mwaka 2025 mpaka 2028. Unawaahidi nini wanachama wako?
Cha kuahidi mimi naamini mambo yote tunayoyafikiria kwenye kikao, kwa kuna jambo gani tutakuwa tunalihitaji tulifanye, nitafuatilia kupitia mwongozo wa kwa wao, kwa nini tumepungukiwa na wapi niende nikaombe.
Asante sana. Idadi yenu ya wanachama ni ndogo, una mpango gani kwenye mkakati huo kwa mwaka 2025?
Tunamshukuru Mungu kama uhai utakuwepo na utaendelea na jitihada ya wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tukiwa na ushirikiano, Dhamira yetu kubwa kabisa ni kufikisha watu 50, hasa hii 2025 2026, na naamini kupitia nguvu ya Mungu na wanachama na viongozi tutafanikiwa. Kwa mkurugenzi, mimi nasema kuwa tunamshukuru sana. Kwanza hiki kilichoamua kuplani hatukutegemea, na hasa kwa maisha yetu ya vijijini, kumtoa mtu kwenye mguu huu kwenda mguu mwingine inatakiwa fikra za busara sana na hekima ikiwepo. Kwa hiyo tunasema kuwa yeye aendelee kupambana na atutazame kiumakini, tunapopungukiwa atusaidie kimawazo, na hata mchango mwingine wote aweze kutusaidia. Nafikiri kazi yake itaenda vizuri.
Asante sana.